Za chai na parachichi. Nikianza na hoja ya chai, najua kwenye chai kuna mtu anaitwa Watco na kuna mtu anaitwa Mohammed Enterprises. Ndugu zangu, mashamba haya tuliyatoa tukiamini kwamba sekta binafsi tutafanya nayo kazi kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndivyo inavyotokea. Maeneo mengi serikali tumeamua kufanya kazi na sekta binafsi, na kwa pamoja tunasaidiana kuleta maendeleo ya watu. Kwa maana hiyo, serikali tuliweka mazingira mazuri ya uwekezaji, sheria, sera na mambo mengine, mazingira mazuri ya uwekezaji, mazingira mazuri ya kufanya biashara, lakini pia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Na ndio maana tunapeleka umeme, tunajenga mabarabara, tunapeleka maji, ili sekta binafsi ikiingia maeneo kufanya kazi, hizi shida ziwe hazipo. Pamoja na kusaidia wananchi, lakini kujenga mazingira sekta binafsi ifanye kazi vizuri. Sasa tulikubaliana na wenzetu hawa Wetco na Mohammed Enterprises kuwapa mashamba na waweke viwanda ili chai hii iongezwe thamani kabla ya kusafirishwa. Lakini inavyoonekana kwamba hii kazi sasa imewashinda. Kinachofanyika serikalini, serikali tumeunda timu ambayo inafanya tathmini ya mashamba na viwanda. Lengo letu ni serikali kuyachukua mashamba yale pamoja na viwanda na kumilikisha kwa vyama vya ushirika chini ya uongozi wa serikali. Chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo huko ndiko tunakoendea. Lakini la pili, tunajua kwamba watu hawa wana madeni kwa wafanyakazi wao wa viwanda, lakini pia kwa wakulima tunajua. Na nataka niwaambie, tumewaelekeza waanze kulipa madeni ya watu, na tumewajengea mazingira mazuri na mabenki wapate mikopo ili waanze kulipa madeni ya watu. Kwa tunakwenda kusimamia, lazima madeni yalipwe, madeni ya wakulima, lakini pia madeni ya wafanyakazi wa viwanda lazima yalipwe kabla serikali haijachukua mashamba na kuwamilikisha wanaushirika. Kwa nataka niwaahidi, si muda mrefu madeni yatakuja kulipwa.